Kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvininipisa vakanye.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, mambo yashaanza.
Hello.
Halo,
Mambo vipi?
Poa sana.
How are you, sir? Karibu.
Okay, sasa mawili. Jambo la kwanza ni suala la dini. Nilikuwa namaanisha kwamba hivi, nilikuwa napenda sana hawa wasanii wa Injili na watu ambao wameshika nyadhifa za kidini kuwa front zaidi kwenye hili swala la demonstration. Nimeona wanatumika sana sana for now clear the cloud. Kuna some events inaandaliwa na ambao wanapush hizo events ni hawa watu wa medias.
Gospel.
Yeah, sasa nilikuwa nina request kwa Watanzania wengi, naomba watu hawa wa dini please watwist kwenye upande wetu. Unajua ni rahisi sana kusoften heart mtu akija na swala la imani. Ehe. So these people are doing that to clear the cloud, kwamba wanatanguliza show za wasanii wa Injili, then after tutaona tu ni kawaida, watakuja hawa wasanii ambao sisi tumewa neglect moja kwa moja hawa wa secular. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuweke msimamo mmoja kwenye swala hilo kwamba wasanii wa Injili wasiwe neutral, they should stand with us. Kila mtu anaomba, kila Mtanzania anaomba sirini na analiombea taifa, lakini uwezo wao wa kuomba kuhusu taifa uko private, lakini action ambazo wanazileta kidogo zinakuwa zina imbalance our movement. Na kitu kingine naomba tupuuze sana taarifa za vyombo vya habari, hizi taarifa za polisi kwamba hali iko sawa. Let us not focus on that. Sisi tulinde taarifa ya ukombozi tu, si tunaelewana? Tumia information mbalimbali kusoften ya hii hali ya movement. Na Watanzania wengi wana twist, wanaamini hivyo. Kwa hiyo tusijiingize zaidi kusikiliza taarifa za media na vyombo vya habari ambavyo vimetusababishia maumivu makubwa. Tufocus na ukombozi wa individual na hawa wanaharakati ambao wako hapa tumewaamini. Naona sasa hivi watu wanaenda kwa Msigwa wana debate kule kwamba nchi haiko sawa and wanatu confuse in such a way bila sisi kujua.
Shukrani.
Kwa hiyo tuachane taarifa za hao watu. Na watu wa dini pia msitu confuse the same way. Wasanii tunawapenda, tunajua nyie mna roho ya uungu, lakini pia mngeionyesha zaidi kwenye ili ambayo tunalipambania kwa sasa. Thank you so much.
God bless you brother. Nafikiri watu wamekusikia vizuri na Mungu akubariki sana. Sama jiandae brother, Sama jiandae, Sama jiandae kwa ajili ya nondo. Jiandae wakati nani anamalizia huku. Jiandae, jiandae brother Sama. Usikute umelala Sama. Sama, hebu kohoa kidogo tukusikie ndugu yangu. Ase,
Sinaga, mi sinaga kujiandaa, mimi yamo kichwani tu.
Hamna noma. Jembe ile hapo. Safi. I appreciate that.
Kwa hiyo ni mimi.
Ah, sio wewe, ngoja kwanza. Nitaka nikusikie tu kama upo. Eh? Karibu ndugu yetu mwenye TV ya Chogo. Just kidding. Hello. Hello.
Hello.
Ah, mwanangu unapanda juu kweli afu una ndo una. Tafadhali bwana. Pole nimekushusha kwa sababu unaona kama hauko serious. Unatuonesha nani na unatukosea fulani hivi lakini it's okay, no problem. Sama,
Yeah.
twenzetu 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 twenzetu. Ukisikia Sama ana unmute ni unapiga kitu moja.
Naona.
Tunasubiri nini? Tuendelee na safari yetu guys. See you next video guys.